Tunaendelea, tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi na mtendaji mkuu wa LB Law Firm. Habari yako?
Nashukuru sana.
Unazungumziaje mashindano ya leo?
Mashindano yameenda vizuri sana.
Okay, tuna kwa nafasi kubwa na bahatika sana kuzungumza na watu wengi, lakini zaidi nauliza unazungumziaje suala la ushiriki wa wanaume kwenye mashindano kama haya?
Ni kwanza ni jambo zuri, tunaona wanafunzi wanashiriki kwa kiasi kikubwa kwa upande wa wanafunzi, ingawaje kwenye michujo wanafunzi wa kiume wanaangushwa na hata kwenye matokeo wanawake wanaibuka kuwa ni washindi kuliko wanaume. Kwa hiyo hii ni changamoto ambapo sisi wanaume ndio viongozi wa sasa na baadaye, kwa sababu ndio tutapaswa kusimamia masuala ya azana, masuala ya swala na masuala mengine ambayo yanahusu katika jamii. Kwa hiyo tuna haja ya wazazi kujitafakari kuhusiana na namna ambavyo tunawasimamia vijana wetu hasa wa kiume, kwa namna ambavyo wanaanguka katika ushindani katika masuala haya ya kuhifadhi Qur'an.
Sasa ikiwa hali ndiyo hii ya jamii ya Nungwi, watoto wa kiume zaidi wapo nyuma, sasa unaizungumziaje jamii itakayokuja wakati ambapo tunaambiwa sisi wanaume ndio tu viongozi?
Naamini itakuwa ni tofauti kwa sababu tupo tunapambana na tumeliona hilo, ndio maana tumeanzisha haya mashindano ambayo yanatupa tathmini mbalimbali ya ushiriki wa watu mbalimbali na kuweza kuona changamoto zilizokuwepo kwa ajili ya kuzitatua ili kuepukana na hayo yajayo baadaye kuwa ni mabaya. Mazuri yanaandaliwa kwa ajili ya kuepukana na yale ambayo yanaweza kutokea kuwa mabaya kwa kizazi ambacho kinakuja.
Tumeshuhudia udhamini ambao kama mkurugenzi na mtendaji mkuu wa LB Law Firm umewapa mayatima na baadhi wengine. Kwa nini umezungumzia hasa suala la mayatima na si watu wengine?
Kwa sababu mayatima ndio watu ambao wanapoondoka wazazi wao kwa kiasi kikubwa ni watu wachache sana ambao wenye moyo wa imani wanaweza kuwaangalia na kuwapa misaada. Kiasi kikubwa baada ya kuondoka wazazi wao, aidha wameondoka watu wawili au wameondoka mzazi mmoja, hasa wa kiume ambaye ndiye mtu ambaye anachuma kwa ajili ya watoto, inakuwa mayatima wanateseka sana katika nyanja mbalimbali, wakati mwingine katika nyanja za mavazi, katika nyanja za malazi, katika chakula na hata swala zima la masomo. Kwa hiyo kuna haja kwa jamii na watu mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu amewabariki uwezo mkubwa na hata uwezo mdogo tu, basi ya kuweza kuwasapoti mayatima, yani kuwapa nguvu mayatima ili waweze kujikwamua na hali ngumu ambayo wanakutana nayo katika jamii.
Wapo watu wengi wenye vipato na baadhi ya mambo mengine, lakini pia tumekushuhudia kwako wewe na baadhi ya watu wengine. Je, nini maoni yako au nini msaada wako kwa watu ambao wana kipato zaidi kwa ajili ya kuchangia shughuli za kidini?
Swala la kutoa linahitaji ujasiri na moyo. Kwa hiyo katika masuala kama haya ya kiimani na masuala ambayo yanajenga kheri yana changamoto zake za kuilingania nafsi mtu binafsi kwanza ili aweze kujikomboa na kuweza kutoa. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba katika maisha ili uweze kufanikiwa ni lazima ujijengee tabia ya kuweza kuwasaidia wengine waweze kufanikiwa. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji mafanikio ya duniani na kesho akhera ni lazima kutafakari ni kwa namna gani wanaweza wakasaidia wengine wakafanikiwa na kuweza kufikia katika mafanikio yao ya kweli ya hapa na kesho. Mtu yoyote yule ambaye ana tabia ya kutoa, kipato chake kinakuwa kinaongezeka zaidi na baraka inakuwa kubwa sana, na anapendwa na jamii na anapendwa na watu. Upendo unapatikana katika jamii, baraka zinapatikana katika jamii kwa kuamua kupata ujasiri wa kuweza kutoa kile kidogo ambacho unakipata kwa kuweza kuwapa wengine.
Sawa, vizuri. Tumeshuhudia kwa nafasi kubwa zaidi kidogo swala la uchokozi. Nimeona wafanyakazi wengi zaidi wa SQ Stationery, lakini kundi la wafanyakazi wa LB Law Firm sijaliona au kwa macho ya waandishi.
LB Law Firm kwa sasa hivi nipo mimi kama mimi, kwa sababu taaluma ya sheria ni taaluma ambayo ni kama ya udaktari, inahitaji mtu awe amesoma, amepita kwenye masomo ya sheria. Tumeshuhudia kwenye baadhi ya maeneo, kwenye maduka ya dawa mfano, watu wamekuwa wakiuza dawa ambao hawajapitia katika masuala ya pharmacy, jambo ambalo limekuwa ni changamoto sana katika jamii. Kwa hiyo sio kila fani, haiwezekani mtu kama labda amesoma kompyuta halafu akaweza kwenda kufanya kazi katika sehemu nyingine labda kwenye swala la sheria. Tasnia ya sheria ni tasnia ambayo pana sana, tasnia tofauti kabisa. Na ndio maana kwa sasa hivi niko peke yangu, na hii inanipa changamoto kiukweli, kwa sababu kuna baadhi ya wakati si kila kitu ninaweza nikafanya mimi mwenyewe. Kuna baadhi ya wakati kuna vitu watu wanahitajika waweze kuvifanya kwa ajili yangu mimi, hasa ninapokuwa nimesafiri nipo nje ya nchi au nikiwa nipo ndani ya nchi lakini nipo sehemu nyingine tofauti na Nungwi.
Sasa kuna hiyo changamoto ya vijana wengi ambao kwenye taaluma bado hawajaingia kwenye taaluma ya sheria. Kwa hiyo huwezi kumchukua tu mtu yote na akaweza kufanya hizo kazi. Hata ukimchukua secretary lakini awe amepita katika masuala ya sheria, inakuwa ni ufanisi mzuri zaidi kuliko ni maana yake ni kwamba kutokupita kule. Kwa hiyo nipo mimi kwa sasa hivi, wapo ambao nilishakuwa na watendaji, mwanamke alikuwepo pale nikamcoach, ingawaje alipita kama masuala ya human resource na masuala ya procurement alisoma kwa awali, lakini nilimfahamisha na akaweza kufanya kazi, ila baada ya kuolewa kwanza alikuwa kipindi kirefu sana hajarudi ofisini. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuendelea na kampuni au na ofisi yangu ya LB Law Firm, lakini madhumuni yake makubwa na moja kati ya ajenda yake kubwa ya msingi ni kurejesha kile ambacho inakipata kwa jamii, yani kuisaidia jamii. Ni ofisi ambayo ipo kijamii zaidi.
Sawa, ikiwa hayo ni ya kweli kuhusu swala la elimu, sasa unaiasa nini jamii ya Nungwi katika swala la kutafuta elimu?
Atutafute elimu kwa sababu ndio mkombozi wetu. Bila elimu wasomi wanasema kwamba mtu ambaye hana elimu ni kana kwamba jumba bovu. Ni sasa na jumba bovu. Jumba bovu maana yake linakuwa halikaliwi, limehamwa. Kwa hiyo elimu ndio itatutambulisha sehemu mbalimbali. Tena elimu ya dini na elimu ya dunia hii ambayo tunasema ya sekula, lazima tusome kwa sababu elimu ndio itabeba heshima yetu. Wasomi wanasema kwamba wanapenda sana kuwanukuu wasomi. Utukufu wa mtu au ubora wa mtu hauangaliwi kwa baba yake alikuwa ni msomi kiasi gani, bali unaangaliwa kwa yeye mwenyewe amesoma kwa kiasi gani. Kwa hiyo mtu asema babangu mimi ni msomi, babangu ni mwalimu, alafu yeye akakosa kuwa na jitihada za kuweza kuitafuta elimu. Ni lazima asome ili yeye ndo jamii itakuja kumtambua wakati huo na msaada wake kwa wakati huo. Na ili uwe unaheshimika katika jamii, haijalishi utakuwa una uwezo kiasi gani, lakini lazima uweze kuitafuta elimu.
Asante, shukran. Nini neno lako la mwisho kwa jamii kwa dakika chache?
Neno langu la jamii, jamii shikamane na wanaume zaidi wajitokeze katika masuala ya kheri ili kuweza kuisupport jamii tuweze kusonga mbele kwenye malengo yetu huko tuendako. Asante sana.
Asante pia. Sasa tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi na mtendaji mkuu wa LB Law Firm hapa Masjid Rahman iliyopo Nungwi Kiungani katika mashindano ya Tahfidhi al-Qur'an.